Sana kwanza kila mmoja ambaye yuko hapa kwa kukubali kufika huku kwa ajili ya misa hii ya shukrani. Wakati tunakuja kwenye gari, watu walikuwa wanasema hii tunaenda Matombo au wapi? Kwamba ni mbali. Hapana, bado tuko katika jimbo letu la Bagamoyo. Ndio ujue kwamba tuna utajiri, jimbo letu ni kubwa. Fikiria hapo katikati kote paje pajaa nyumba, pamejaa nyumba, maanake baadaye tutatakiwa kuwa na majimbo mengine, inawezekana tukazaa majimbo mengine. Mimi nawashukuru sana, Mungu aendelee kuwabariki sana sana. Basi kwa namna ya pekee nimshukuru sana Baba Dekani, asante sana kwa kukubali sisi kuweza kuja kwa ajili ya kufanya misa hii ya shukrani. Tupigie makofi jamani. Asante sana. Mimi nilifundishwa na yeye akiwa Baba Rekta, tumelea seminari ndogo ya Mtakatifu Petro pale Morogoro. Yaani mimi nikawa mjukuu wake, maana tulikuwa mwisho mwisho, hapo akaondoka. Kumbe tunapokumbuka baba tulikuwa tunamuita chief. Kwa hiyo sisi ni walezi wa jimbo Alikuwa na gari yake moja hiyo ilikuwa inaitwa Diesel X-Ray. Akiwa anaendesha huwezi ukasikia kama kuna gari inakuja, utasikia tu ipo miguuni. Alikuwa safi kwa kweli. Tumeiga mengi kutoka kwako baba, hongera sana, tunayakumbuka mengi kutoka kwako. Na kwa kweli basi amekuja kwenye hili jimbo la Bagamoyo, amekuwa yeye ndio padre mzee kuliko mapadre wote. Tunachota busara kutoka kwake. Yaani ukiona umechoka, unaona kabisa maisha yaendi, unakuja kwake. Atakuhadisia hadithi nyingi, utasema kumbe leo ni anapitia ya kawaida kabisa hivi, unarudi tena kwenye utume. Baba, asante sana, muendelee kutulea. Na basi tunapokushukuru kwa namna hiyo na kwa yote, tunashukuru vile vile na mlezi wa mtoto mtakatifu Dekania kwa kazi nzuri nayo ambayo mnaifanya. Inawezekana wote mlishirikiana katika kutukaribisha. Tunashukuru sana, naye tumpongeze jamani, asante sana. Tunapotembea hivi basi tunakuja ili kuwaonyesha kwamba mtoto mtakatifu yupo hai, ili utoto mtakatifu endelee kukua katika parokia yetu. Kumbe tunaomba sana dekania ya Chalinze ambayo tayari sasa tumeshapita, inayofuata dekania nyingine huko tutakapoenda, lakini tunajua kabisa hapa tumeacha alama kubwa, alama ya kutosha kwa utoto mtakatifu. Na
Tumsifu Yesu Kristo. Leo ni siku muhimu sana, nasema Valentine Day. Siku nimepata barua kwamba walezi wa watoto jimbo la Bagamoyo wanataka waje kwenye ukanda wetu wa Chalinze. Lini? Wakasema tarehe 14. Tarehe 14, mbona ni siku maalum ya wapendanao? Mmoja akasema walezi ni wapendanao. Kwa hiyo hongereni sana. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya kupewa wito wa kuwa walezi na kuwalea watoto wetu na wazazi kutuamini kama walezi. Mzazi kukabidhi mtoto kwa ulimwengu wa leo, ukiona hivyo inabidi useme asante Mungu.
Tumeaminiwa na wazazi na kanisa tukapewa wajibu huo. Kwa hiyo tunasema asante Mungu sana. Napenda nimshukuru babu, namwita babu, sina kujaga hapa kuchota hekima, dekano wetu Ng'aro kwa kutualika nilipomwambia, kwa sababu nilituambia dekania Chalinze ina parokia 4, tukaja tukachakata kama walezi, wengine wakapeleka Chalinze, wengine wakapeleka Ubena, wengine akasema sijui Ngerengere, wengine Bwawani. Mimi nikasema Daula ni kama sehemu ya katikati yetu, tukisema kama kanani territory ambayo pamekaa hapa, tukasema hapa ni pazuri sana, na mbaya zaidi letu hili la Bagamoyo ni nzuri. Baba mlezi wa jimbo, asante sana kwanza kunipa mimi sitaki kuongea sana, nafasi hii niweze kuongea na walezi, lakini pia nafasi ya kutupa sisi kama dekania hii tuandae mahali ambapo tutakutanika kama hivi. Nafikiri hata mwakani bado unaweza ukaleta tena huko. Kuna wale wenzangu wa Dar es Salaam, mimi nimezoea kuona magorofa, si ndio? Vurugu nyingi. Mkija huku mnaangalia miti nini, Tunasema natural, mnaangalia vitu vya natural, mna enjoy. Kwa hiyo mwakani, mwaka huu tena, mwaka huu mwakani, mwaka huu tena unaweza ukasema tena, jamani, nawapatia tena tuje, jamani, tua ni nzuri kama watoto wanaopenda kufanya nini, tua. Basi iwe nzuri, mje tena ukanda huu tuendelee kuwaonyesha vingi vingi vilivyokuwa huku kwetu. Mwisho nilipofika leo hapa nilikutana na watu. Unajua Valentine inakutanisha watu wengi. Kuna watu tulikutana 2005 tukiwa chuoni, wote tulikuwa wanafunzi. Sasa hizi wao wameshakuwa ndoa. Sara, uko na mume wako. Nilikuwa nawatania nikamwambia Valentine, siku kama nilikuwa mzee wa kutania mseminari. Kwa hiyo hii pea ambayo tumesoma wote darasa moja, diploma Mtwara kawaida. Kwa hiyo mimi nilikuwa mwenyekiti wao wakati huo TSS, nikawa nawatania, kumbe bana Mungu si Asmani, kawajalia tena wakawa pea hivyo, na leo nimeona nikaona tena kumbe mmekuwa walezi wa watoto kama kipindi kile. Basi nasema hii ndio Valentine. Muendelee kuwa walezi wazuri, mvutie na wengi wawe walezi mpaka baadaye. Basi ndugu zangu, nawashukuru sana na nawakaribisha sana. Valentine au Mtakatifu Valentino, yeye alijulikana kwa sababu ya kupenda kuwafungisha ndoa vijana ambao mfalme Kaisari yeye hakutaka vijana wafunge au wawe na mahusiano mpaka waingie jeshini. Kwa hiyo yeye alikuwa anawafungisha nini? Ndoa kwa lengo moja tu, kwamba akienda jeshini wataanza uasherati, uzinzi. Kwa hiyo ili kuwaepusha, akawa anawafungisha ndoa kwa siri. Ndio.